Tuna mafanikio ya kujivunia katika halmashauri katika kipindi hiki cha robo mbili ambazo tumezifanya. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais wakati wa hotuba zake, hotuba yake ya kufunga mwaka 2024 na kufungua 2025, alisema ulikuwa ni mwaka wa mafanikio tele katika serikali. Nasi hatuna budi kusema hayo mafanikio aliyosema Mheshimiwa Rais na sisi tumechangia, ama na sisi tuna mafanikio ya namna hiyo katika halmashauri yetu. Tumeendeleza swala la utawala bora katika maeneo yetu, tumeendeleza kufahamishana, kujengeana uwezo miongoni mwa watumishi pamoja na waheshimiwa madiwani, lakini pia kama unavyojua tulimaliza ya uchaguzi wa serikali za mitaa na tumetoa mafunzo kwa viongozi wetu wa ushirikiano wa Hombolo, na kuna maelekezo kutoka Mheshimiwa mkuu wa wilaya tuendelee na mafunzo hayo, na mimi naahidi kwamba yale yalikuwa siku moja muda mfupi, baada ya mchakato huu wa baraza tutarudi kwa kuendelea kutoa mafunzo kidogo kidogo kwa wenzetu waliochaguliwa ili tuendeleze utawala bora ambao kwa kweli tunaenda nao. Tumefanya vizuri katika sehemu ya mapato. Katika kipindi hiki tumekusanya asilimia 82 ya pesa ambazo tulikuwa tuzikusanya, na tumeweza kupeleka asilimia za miradi, fedha ya miradi ya maendeleo kwa mapato ya ndani kwa asilimia 87 ya lengo. Kwa hiyo tunaona kwa muda wa miezi 6 tumebakiza asilimia 13 tu kwa mwaka mzima, ambao tunaamini kabisa kwa mwezi Januari ama na Februari mwishoni tutakuwa tumeshakamilisha. Na ndio maana tuko kwenye mchakato wa kuomba bajeti nyingine ya ziada kwa ajili ya kukamilisha malengo yetu ambayo sisi tumekuwa nayo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mengi unayaona na imepita kwenye kamati yako, tumejadili kwenye kamati yako vizuri. Leo ni baraza ambalo wenyeviti wa kamati watapata fursa ya kuwasilisha yale yaliyojadiliwa kwenye kamati. Nashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa naendelea kupata kutoka kwako mwenyewe binafsi, kwa makamu mwenyekiti, kwa wajumbe wako baraza lako, lakini na ushirikiano mkubwa unaopata kutoka kwa bosi wangu mkuu wa ofisi ya mkuu wa wilaya, bila kusahau chama tawala ambao bila kusahau pia wananchi wote ambao tunawaongoza au tunawatumikia katika halmashauri hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio yote yanakuja na kutulia kwetu huku, na haya yote tunayafanya, mafanikio yote haya tuliyapata ni kwa sababu kuna utulivu mkubwa sana katika halmashauri yetu. Maeneo yote ni mtu mnayeamini katika kujadiliana, kukubaliana na kutenda kwa pamoja.